Sasa hapa changamoto iliyopo ni kwamba wao wanashangaa sanduku tena la nini? Sisi tumeshamaliza hapa. Sisi unajua ni watu wa Musoma. Yaani maana ya hii shughuli ni kwamba tumemuaga. Sasa wanashangaa tena kuna ratiba ya kuendelea kukaa na Esther.
Sanduku.
Kwa hiyo sasa kwa niaba ya shangazi kwa sababu hayupo yuko Musoma.
Yeah.
Ila maelekezo kampa dada Jeni, dada yetu mkubwa kwenye ukoo, Jeni Wasira.
Sawa. Okay.
Ndio kamwambia kwamba bwana huyu mtoto aondoke. Unasikia maelekezo? Mpe mic, sitaki usije kusema nimeweka neno langu. Anasema shusha sanduku. Haya, hili hapa. Wanasema wao, wewe kama utaelewa, wao bado hawajaelewa. Kama atakaa mpaka Jumapili itakuwaje? Shika mic uongee.
Ndio nauliza.
Haya, endelea.
Naomba maiki nyingine ili tujibishane msikie, maana msiseme
Huyu dada yangu jamani, ndio nilikorisi mambo yote, mbwembwe zote.
Mmetuachia binti sasa. Sisi hatuna tena room ya kumweka, tuwezi kumlisha. Sasa mmemwacha vipi?
Wangoni tuko vizuri. Esther tunampenda, tunajua kitanda hana, lakini tunaomba mumuhifadhi kwa muda wa hizi siku 3-4 aweze kuwa hapo ili taratibu za dini zifanyike. Vinginevyo ningeondoka naye toka wakati ule kule Bagamoyo mlivyonikabidhi, lakini imebidi nifuate taratibu.
Sawa, sisi tumekubali, lakini tuone sasa umemwachaje, yani tunamlisha nini hizi siku ngapi? Tulia, mbona wewe unapenda hela sana? Tulia. Huyu mdogo wangu bwana kwenye hela sijui Mchaga, una damu ya kitu.
Jamani, wazee tunahesabu eh?
We, si tunahesabu ndo tulivyo.
Jamani, tumepewa 50,000. Leo juma ngapi?
Leo
Imeshaingia Alhamisi. Kwa hiyo wana siku mbili tu, mimi naona tuwasaidie.
Dajeni hizo zinatosha kweli? Eti kina mama huko.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Inatosha, mmeridhika? Meza kuu.
Haya, haya. Mimi nimeridhika.
Mneki.
Si mimi ndio
Mneki anasemaje? Karidhika?
Hamna shida.